Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu ni pamoja na Diamond, mapenzi yao yanazidi kushamiri siku baada ya siku. Wengi wamekuwa wakiyafurahia, wengine wamekuwa wakiyachukia. Sasa bana, katika update ya leo, bila kupoteza wakati, hapa yuko Zuchu, Diamond pamoja na Zari, na inasemekana kwamba Zuchu anamchanganya zaidi Diamond, na kitendo hicho kinamfanya hata Zari kuhisi pengine inawezekana mapenzi ya Zuchu pamoja na Diamond ni kweli, au sio? Sasa basi, inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari ameweza kutoa dongo kwa Zuchu. Au sio? Ameweza kutoa dongo kwa Zuchu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba amechukia, au sio? Amechukia, na inasemekana kwamba Zari ameshaanza kutoa matusi taratibu taratibu kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ndio kitu ambacho kinaonekana kutokea. Sasa yeye aliweza kuposti Team Zari waliweza kuposti picha ya Zuchu pamoja na picha ya Zuchu pamoja na Diamond katika EP ya Diamond, na wakaandika pipa na mfuniko. Sasa pipa na mfuniko maana ni kama mtu aseme kwamba pete na kidole, chupi na tako, na vitu kama hivyo. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu huku bwana kuna unafiki, umbea, vitu kama hivyo. Mmoja anasema wamependeza, kuna mtu kasema hawajapendeza. Hawa watu wamenoga hatari, Zuchu komesha. Mwingine sema kwamba support them, wamependeza tu. Nimesema hawajapendeza manake amechukia, maana Zari kama amechukia. Sema Zuchu, your boss loves hunting and he feels so good to have a meal he has worked for. Hope he is not enjoying yours out of convey. Na maanake ni kwamba Zuchu, bosi wako anapenda kuwinda. Na sasa hivi anajisikia vizuri kwa sababu amepata kile alichokuwa amekinyemelea kwa muda mrefu, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hawezi kuenjoy jinsi mkiwa pamoja. Mwingine sema kwamba how old is that woman? Amesema I'm not Khadija Kopa, looks old without editing and filters. Maana yake ni kwamba anaonekana ni mkubwa bila ile zile edit pamoja na filter. Mwingine eti pipa na mfuniko, kuna pimbi zinamcheka Zuu kozi bosi wao kazoea fekelo. Mwingine sema kwamba mimi nasubiri mpira urudi kwa kipa mwenyewe, mtakaa dadeki. Mameti hodari akisema kwamba anasubiria sasa mpira urudi kwa kipa. Mwingine sema Simba the hunter, he eats grapes. Manake Simba Diamond ni mwindaji, anakula zabibu. Mwingine sema baba na mwana. Mwingine sema hope he settle with her Jew, the Juju master wasn't interested in papa but Z. Sasa inasemekana kwamba mambo ya kishirikina, wanasema kwamba natumaini ametulia kwa sababu ya uchawi wake. Uchawi wake, kwa namna moja ama nyingine kuna mambo ya uchawi, ushirikina. Wanasema kwamba the Juju master, manake mganga hana interest na Diamond wala Zuchu, lakini Zari. Haya, inamaanisha kwamba mganga pengine amemwambia Diamond aachane na Zuchu na pia aweze kurudiana na Zari. Haya, mwingine anasema kwamba those who call themselves young, why I'm not seeing them with Diamond like this. Zuchu the real young, not a side fool with side kids enjoying everything. Akasema kwamba wale wanaojiita wazuri wadogo sijawahi kuona wakiwa na Diamond, Lakini Zuchu ni kweli ni mdogo na sio kama wale. Msema he mentioned that he was a not ready to commit, let Mama Dongo enjoy as it lacks. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, na hii inaashiria kabisa kwamba wanamuonya tu, wanamuonya Zuchu na kumwambia kwamba awe makini kwa sababu Diamond ni mwindaji na anafurahia sana alichokifanyia kazi, anaweza kukitumia. Na kwa mfano unasikiliza nyimbo, utaangalia nyimbo inaenda kwa jina la Mtasubiri ya Diamond pamoja na Zuchu katika EP yake mpya ya First of All 4. Utaona kabisa pale kuna mashairi wamwambia kabisa Zari na wengine kibao kwamba wasije wakafikiria pengine labda kuja kuachana kwa Diamond pamoja na Zuchu. Issue ya kuachana hiyo haipo na wamekataa na wamesema kabisa kwamba wavute kitu wakali. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kuna vita, bifu limeamka. Bifu limeamka kwa sababu unaambiwa kwamba huko hapalaliki bwana. Hapalaliki. Watu wanaonyesha kabisa kwamba hawaelewi kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu hawa supporter wa Zari kwa namna moja ama nyingine hawawezi kufurahia hata kidogo Zuchu kuwa na Diamond, kwa sababu Diamond na Zuchu wameibuka sasa hivi. Kwa nini hawataki? Na pengine labda pengine mashabiki sana wa Zari, ni kwa sababu kuona mtu anachukua nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi yao kwa namna moja ama nyingine, na pia yeye kuweza kuimiliki ni kitu ambacho kinaweza kuleta shida kidogo. Na ukitizama kwa umakini kabisa unagundua kabisa kwamba Zari ameweka mind kweli kweli na Zuchu, manake kila sehemu ambako anaenda Zuchu ni kwamba Diamond yuko pembeni. Na Diamond kila sehemu anakoenda Zuchu yupo pembeni. Kingine ni kwamba wameonyesha kabisa kwamba hawajapendezwa, hawajapendezewa, pendezeshwa au kupendezwa na vitu ambavyo vinaendelea. Tunaona sasa hivi pia kuna show ya Netflix inaitwa Young Famous and African. Na tunaona kwa namna moja ama nyingine jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri, na tunaona watu wengine wamekuwa wakiangalia hiyo show ya Netflix, na hii show inarushwa, kwa hiyo unaweza kwenda kuicheki pale. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.